Wa CCM wa mikoa sita ya kichama ya Zanzibar pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu wamemwomba makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein kuchukua tena fomu ya kuomba kuteuliwa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Viongozi hao kwa pamoja wamemchangia Dr. Shein fedha taslim shilingi milioni 2,160,000 katika harambee yao ili kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo. Abdalla Pandu na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja, Ramadhani Abdalla Ali, ameeleza kuwa kutokana na kuto kujitokeza kwa mgombea yoyote yule hadi hivi sasa kuchukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, wamedhamiria kwa pamoja kumwomba Dr. Shein kwa mara nyingine tena kujitokeza kuchukua fomu ya urais ili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao.
Tamko letu hili lenye nia na madhumuni ya kumwomba kiongozi wetu mpendwa, makamu mwenyekiti wa CCM, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwenda kuchukua fomu ya kugombea kuteuliwa kwa mgombea nafasi ya mwenyekiti wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Na hapa anaelezea sababu zilizowasukuma kuomba tena ili aweze kugombea tena nafasi hii.
Bado anakidhi vigezo na sifa zote za zinazohitajika na kwa mujibu wa katiba na sheria ya uchaguzi.
Baadhi ya wajumbe watendaji wa Chama cha Mapinduzi wanasema ili kujenga chama chao katika mustakabali mzuri wa kichama, ipo haja ya kusimamisha kiongozi aliyeshupavu na mwenye maamuzi ya busara ambaye atafanikisha ushindi wa chama hicho.
Lakini kwa kuwa rais wetu kafanya mengi mazuri, hikma, busara na mambo mengi tumeona mazuri bila.
Wanachama walihamasika baada ya kuona uongozi wake wenye uadilifu, wenye utulivu, wenye utiifu, lakini ni uongozi ambao unapenda watu. Wakahamasika na wakasema na wakamwomba ifikapo 2015 achukue fomu.
Mara baada ya kikao hiki msicheleweshe, ili ombi letu apelekewe bwana mkubwa na ikiwezekana kesho akachukue fomu.
Katika ziara za Dr. Shein katika wilaya mbalimbali za Zanzibar alizozifanya kichama, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameridhika na uongozi na maendeleo yaliyofikiwa, hivyo walimwomba tena aendelee kugombea nafasi hiyo. Abdalla Pandu, Star TV.